Chasambi, Mohamed Hussein Kanute ameupenyeza na umepenya kwa Mzamiru, kwa pasi kwa Edwin Balua. Kanute alisubiri dakika 63. Sadio Kanute kwenye mguu wa kulia wa kiungo wa kimataifa wa Mali, Sadio Kanute with a finish, na Simba wako mbele kwa goli moja kwa ananyunyiza ndani huko. Wow! Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma anawaandikia goli la pili wekundu wa Msimbazi Simba. Palipo na kidonda kibichi unawekwa msumari wa moto. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye furaha isiyokuwa na mfano, mashabiki wa Lunyasi. Pasi ni kwa Mzamiru Yasin, anainyunyiza pasi alipokuwa Fredi Michael Koublan, yeye dhidi ya Yannick Bangala. Fredi Michael Koublan imekula chuma. Duchu! Palipo matumaini pameingia kiza kinene, pasipotarajiwa pamefanya makubwa yakaduaza wengi. Chungu cheusi kinang'aa pasipokuwa stiliwaya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wakionyesha na kuonyeshwa upendo. Iwapo furaha upande mmoja, upande wa pili majonzi, na ndicho kinachoonekana kwa Azam FC. Pasi ya masafa marefu iliyopita angani bila visa wala kibali ikamkuta Fredi Michael Koublan, mwamba ukakataa, lakini mguu wa kushoto wa David Kameta Duchu ukaziona wapi nyavu zilipo na akaushindilia mpira kunako nyavu za Azam FC, akaiandikia Simba bao la tatu na kuikaribisha Simba kwenye furaha ya alama tatu katika dabi ya Mzizima baada ya muda mrefu.
Ni hapo ambayo ilipigwa mpira ukagonga post ukamkuta David Kameta katika eneo ambalo alikuwa huru.
Sahau kusubscribe, kulike na ukomenti. Jina langu ni Ramadhan Sambuguma na hii ni Cheka na Sambu TV.